Hakuna kitu ilikuwa mbaya kwa shule kama mlisanya vitabu ya hesabu jana waende wasaishe. Na kumbe prefect aliambiwa na mwalimu usichukue vitabu kwa meza yangu hapo. Mwalimu mwenyewe sasa akienda, unajua alienda kama mko games time. Sasa akaona akaita prefect hapo nje, unasikia anaambia yeye usichukue vitabu kwa meza yangu, mwenyewe nitakuja nazo kesho. Kwa lesson yangu. Nitakuwa na lesson kesho, nitakuwa na double lesson kesho. Sasa wakati mwalimu anaenda na kumbe prefect na hasemi, ana jamaa anaenda kucheza kwa uwanja anasahau. Sasa wakati mwalimu lesson yake inafika asubuhi, si mwalimu anakuja kwa darasa. Wakati anakuja kwa darasa, unajua anakuja tu na vitabu zenyewe na viboko tatu na akuja na textbook na ako na double lesson na akuja kufundisha. Sasa wakati anaingia anaingia kama amekasirika, hata hakuna salamu. Anaingia na kuzitupa tu hapo kwa meza na anasimama hapo mbele. Unasikia tu, "If you know your book is not here, please step forward and don't waste my time." Sasa wakati unaninia hapo mbele, oh, kuna jamaa tunajua anajulikananga tu magaidi na mwalimu amemuona. Vile amesema hivyo dakika moja imeshaisha na mnamwestia time. Unajua kuna mtu tu gaidi anajulikana tu. Mwalimu anajua jamaa alisanya ama akusanya. Hata anajua jamaa akusanya na ameendelea kukaa. Na anajua ameongea na watu wametulia tu, unajua mnajifanyanga kwanza. Sasa wakati anaingia unasikia tu mwalimu anaenda kwa jamaa straight forward, anaenda kwa jamaa tu haraka. Anapiga kama saba ya mgongo haraka. Nimesema kama unajua kitabu yako hakuna hapa nisikuite. Na jamaa amekaa chini viboko. Nakwambia backbench wanatokanga wenyewe huko bila kuitwa. Wanakimbia kama gari za siasa. Unaona jamaa anaruka tu kwa madeski anarukia tu wasichana tu. Wewe unaenda unapiga magoti, piga magoti. Ama unasikia toa sweta na ulale chini kwa vumbi hapa. Unajua masamani madarasa yetu hii kuanga na ma tiles masimenti ilikuwa tu sawa wamemala na masamani. Mimi nakwambia viboko ile ilikuwa itembea hapo ilikuwa hiyo kitu ilikuwa mbaya bwana.